Wazima, tuko na kila sababu ya kutangaza sifa kwa Bwana kwa sababu ni kwa neema yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Amen. Amen. Ni sababu ya neema yake.
Amina.
Nimesoma kitabu cha Zaburi 115 1 na 2, inasema kwamba sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Yes. Yes. Amina. Amina. Ni kweli kabisa.
Amen. Tunakukaribisha ndani ya Sauti za Injili.
Amina.
Labda yule msikilizaji angependa kujua tunaongea na nani, lakini kabla ya hiyo itakuwa vyema sana tuweze kuanza kwa maombi, alafu baadaye tutakuwa tunaendelea mbele zaidi.
Amina.
Naam.
Amina. Wacha tukaweze kushukuru Baba yetu na tena Mungu wetu. Tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako kwetu. Hakika umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Tumeona ukuu wako Baba kila upande Bwana. Asante Baba, maana umetubeba chini ya neema yako Bwana. Tuko na kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya siku mpya e Baba. Sio kwa uweza wetu Baba, ila ni kwa neema yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wakati na muda mzuri ambao umetupatia ili tukaweze Baba kukutana hapa kwenye studio hizi Baba, ili tukaweze Baba kushare ama kushiriki kuhusu mausia wako. Baba yangu, Baba yangu, hakuna kama wewe. Wacha tukakuone e Baba yangu, kila kitu, kila jambo Baba tunakabidhi mikononi mwako. Wacha wewe mwenyewe ukatukuke Baba kupitia hichi kipindi Baba, ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mimi najikabidhi mikononi mwako, wacha unitumie kama chombo, na wasikilizaji watu wote Bwana, wapendwa wote popote walipo, wacha wewe mwenyewe Baba ukawahudumie kwa njia ya ajabu. Roho Mtakatifu, chukua ushukani, na wewe mwenyewe ni mwalimu, wacha wewe mwenyewe ufungue masikio yao Bwana. Ninaomba usikilizaji kutoka juu mbinguni, maana Baba sisi hatujui, lakini wewe ndiye unajua Baba. Asante Roho Mtakatifu, chukua ushukani hadi mwisho Baba, tutakushukuru, na ni katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana. Karibu ndani ya studio zetu za Sauti za Injili za Pamoja FM, yani ndani ya Pamoja FM. Labda kabla tusonge mbele zaidi, nini siri ya kumtegemea Mungu?
Siri ya kumtegemea Mungu naweza sema ni mingi sana.
Mm-hmm. Naam.
Kumtegemea Mungu imebeba kila kitu.
Mm-hmm. Ndiyo.
Naweza sema ni kikapu ambao kimejazwa kila kitu.
Mm-hmm.
Ukimtegemea Mungu hautawahi aibika, kwa sababu ni maandiko matakatifu yanatuambia hivyo, ya kwamba tukimtegemea yeye yuko kila wakati kwa ajili yetu, na kwa vile yeye ndiyo tunamtegemea yuko kwa ajili yetu, ni nani atatupinga?
Mm-hmm. Ukimtegemea Mungu. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Amen. Ndiyo.
Ni nini itatushinda?
Mm-hmm. Hakuna.
Tunabaki kwa washindi ndani ya Yesu kila wakati.
Mm-hmm.
Hiyo ndiyo siri ya kumtumainia Bwana. Yeye ni kila kitu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Labda kwa ajili ya msikilizaji aweze kutambua, labda tuna mchungaji ndani ya nyumba, jina lake ni nani, anashiriki wapi, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza nini. Karibu mama.
Amen. Nashukuru.
Mm-hmm.
Mimi mwanzo huwa nafahamika kama Dada Rose Olo. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ameniokoa. Alinipenda kabla sijamjua. Yeye ni Mungu ambaye angalii historia, akanidhamini na kazi ya ufalme wake kwa neema yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo amenipatia. Dada Rose anapatikana, tuko hapa Kibera, hapa Olympic ndani ya Bus Terminus. Huwa tunashiriki kwenye kanisa ambalo linajiita Adonai Our Redeemer Church. Yaani tunaamini kwa kazi ambayo Yesu alifanya pale Kalvari, pale msalabani, hiyo kazi ilikamilika.
Mm-hmm.
Ni kazi ya ukombozi. So Adonai inamaanisha mkombozi wangu.
Amen.
Ndio tunajiita sisi ni wana Adonai, maana tumekombolewa na tunaamini ya kwamba hiyo kazi ilikamilika, kazi ya kukomboa mwanadamu.
Amen. Asante.
Amina.
Ukombozi ulikamilika pale msalabani.
Amina. Amina.
Labda wanadamu wanafanya tu vichwa vigumu, hawataki kufuata Yesu, lakini iliisha.
Amina. Iliisha. Ni yeye alituambia.
Naam.
Amina.
Asante sana mpenzi msikilizaji, umeweza kusikia na umefahamu kwamba anapatikana maeneo ya Bus Terminus Papa. Ukiuliza tu Dada Rose utaweza kuelekezwa mahali anapatikana. Labda tusiweze kuchukua muda wake mwingi mama, labda neno la Mungu, tuko tayari kujifunza zaidi.
Amina.
Mm-hmm.
Amina. Nashukuru tena kwa sababu ya studio hizi ambao wamenipatia hiyo nafasi, si kawaida, ni neema ya Mungu, na Mungu apate kuwabariki sana.
Mm-hmm. Naam. Amen.
Wacha tuingie kwenye maandiko matakatifu. Amina.
Mm-hmm.
Ingia na mimi kwenye kitabu cha waraka wa Ibrania 12 Tusome moja kuanzia moja na tutaendelea. Amina. Nitasoma kwa uwezo wa Roho. Basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa kwa wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana libariki andiko lake.
Amen.
Wapendwa msikilizaji, ningependa asubuhi ya leo ili tukaweze kushirikiana kuhusu maandiko matakatifu, maana kuna mambo ambayo maandiko ambayo tumeyasoma, mwandishi wake anatukumbusha jambo, anaongea na wale ambao wanaitwa wafuasi wa Yesu, anatukumbusha yes, kulingana na maandiko vile inafaa tukaweze kuenenda katika njia ya imani. Tunasoma hapo inasema ya kwamba basi na sisi, inamaanisha huyu kuna wale alikuwa anaongea kuhusu wao, lakini vile alimaliza kuongea kuhusu hao watu akaturudia kutuambia kwamba hata na sisi pia. Anatukumbusha ya kwamba kuna wingu kubwa wa mashahidi ambao wanatuangalia. Haleluya.
Amen.
Yes, Biblia inatuambia kwamba kuna wingu kubwa wa mashahidi wanaoangalia vile tutakimbia mbio ambao tumeitiwa. So nitakurudisha hapo juu kidogo, tasoma kwa haraka ili tukaweze kupata muktadha kamili, ili tukaweze kuendelea vizuri. Tunakurudisha hapo 11, Waibrania 11 inaongea kuhusu wale mashujaa wa imani, na hawa ndio watu ambao tunaongeleshwa kuhusu. Wacha nianzie hapo 31. Unaweza isoma ukiwa na wakati 11 yote, lakini kwa sababu ya masaa wacha tuanzie 31. Tasoma tena kwa uwezo wa Roho. Biblia inasema ya kwamba kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
Amen.
32. Nami niseme nini tena? Maana wakati isingeleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za ufalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa minyororo na kwa kutiwa gerezani. 37. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliwawa kwa upanga, walizunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika mlima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili nao wasikamilishwe pasipo sisi. So mpendwa msikilizaji, kama Biblia ni yako ama unaweza andika chini na kili tu chini au verse 39. Yes, upate ya kwamba hao watu wote walipitia haya mambo yote.
Ni watu ambao wamesimamisha mambo yote. Tunapoyasoma tumepata yale walioyatenda kwa sababu ya imani yao. Ni watu ambao wako wanasukumwa, hawako wanasurutishwa, walikuwa wanajielewa wao ni nani, walikuwa wanajielewa wanataka nini. Na kwa sababu ya imani yao Mungu akawapea ushindi mkubwa sana.
Naam.
Haijalishi walipitia nini. Ni watu kama sisi, walikuwa wanaishi katika ulimwengu kama sisi leo. Changamoto walikuwa nao si haba, lakini kwa sababu ya imani yao hawakushushika moyo, hawakutoroka imani, hawakuasi imani, hawakukana jina la Kristo. Na kwa sababu ya hiyo wao majina yao wakanakiliwa kwenye maandiko matakatifu kama mashujaa wa imani.
Naam.
Kwenye inanitia changamoto sana, napata hapo verse 39 ya kwamba hao watu baada ya kutenda haya yote, Biblia inasema ya kwamba walishuhudia kwa imani yao, hawakupokea ahadi. Kwa nini hawakupokea ahadi? Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Mungu alituwekea, kwa kuwa Mungu alikuwa ametutangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo nasi. Inamaanisha hao watu hawajakamilishwa. Hao watu bado wamewekwa parking, wanangoja ahadi yao. Ni kwa sababu ya kile kizuri, kile kilicho bora ambao Mungu ametuwekea sisi.
Naam.
Na ndiyo Biblia inatuambia ukifika hapo chapter 12 ya kwamba na basi na sisi ikiwa kuna mashujaa wa imani, wingu kubwa, mashahidi, hawa ndio watu ambao wanatuangalia sahihi. Kwa sababu wameketi wanangoja wakitaka kuangalia vile sisi tutakimbia huu mbio, kwa sababu hao watu hawajakamilishwa, wanatusubiri mimi na wewe, na wanatusubiri kuangalia kama ni sisi ni kweli majukumu ambayo tumepewa tukaweza kuyatekeleza, tutayatekeleza kwa uaminifu. Na ninapoongea kuhusu kutekeleza majukumu, siongei kuhusu wahubiri peke yao, wale ambao wanaitwa wafuasi wa Yesu. Maana Yesu alipokuita alikupea kazi.
Naam.
Kwa hiyo tukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo 4:18 na 19 tunapata pale Yesu alipokuwa anaita wafuasi wake wa kwanza, Petero na ndugu yake Andrea, akawaona kama wanavua samaki na akawaita, njoo munifuate na mimi nitawafanya wavuvi wa watu. Inamaanisha wakati tuliitwa na tukakubali mwito, akatukamfuata Yesu, akatupatia kazi.
Amen.
Kwa hivyo hii kazi ninaongea na yule mtoto wa Mungu, yule mtoto ambaye amesema ya kwamba yeye ni mwana katika ufalme. Hii kazi ni yetu. Haleluya.
Amen.
Yes, na pengine unajiuliza ya kwamba ni kazi gani iliyopewa, kwa sababu mimi mwenyewe sikuelewi mhubiri. Wacha tuwasome kwa haraka kazi ambayo tulipewa na Yesu. Haya ni maneno ya Yesu alipokuwa sasa baada ya kushinda kazi aliyokuja kufanya hapa ulimwenguni, baada ya huduma yake, baada ya kushinda kifo na mauti, alipokuwa anapaa juu. Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Alituachia kazi ya kufanya kama kanisa, kama wafuasi wake. Tasoma kwa uwezo wa Roho. Mariko matakatifu 16 haya ndogo 15. Wacha tukasome kwa haraka. Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yesu akatuachia majukumu ya kutekeleza. Yeye sasa anaenda, ameenda na ametuachia kazi. Kazi ambayo tuliloachwa ni kuhubiri injili ya ufalme.
Amen.
Sio kuhubiri mambo mengine. Ameacha tukaweze kuhubiri injili ya ufalme, kwa sababu injili ya ufalme ina nguvu. Paulo anatuambia ya kwamba mimi sioni hai injili ya Bwana, kwa sababu ni nguvu ya Bwana uletao wokovu. Injili ya ufalme inaleta wokovu, na tumeambiwa ya kwamba twende tukalihubiri lili injili ili watu wakaweze kukombolewa.
Amen.
Injili kamili inaleta ukombozi katika maisha ya wanadamu.
Amen.
Injili kamili inafungua, injili kamili haihukumu. Haleluya.
Amen.
So tumeachiwa tukaweze kueneza hii injili ya ufalme ili watu wakaweze kuepuka na hukumu. Lakini napoangalia kwenye makanisa zetu leo, yale ambayo tunaoyasikia jameni, sijui tuziite namna gani. Injili ambayo imeyeyushwa, injili ambayo yana makali, injili ambayo yana nguvu, injili ambayo yapendezi, injili ambayo yamekosa ladha.
Wapendwa, kusoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Ibrania tunapata ya kwamba neno la Mungu liko hai. Lili neno ni kali, lili neno linakata. Na hii ni injili gani siku ya leo tunahubiriwa kwenye makanisa zetu? Tunaona wenye dhambi wanaingia wakiwa walivyo vile wako na wanarudi tu manyumbani hivyo, kwa sababu injili ya leo haikati, injili ya leo hayana makali, injili ya leo ni kutumbuizana. Na ndio maana utapata hata wamalaya wanaingia kwenye makanisa zetu na wanafurahia hadi wanainua viti wanafanya ye ye ye, kwa sababu injili haijawakata. Wanatoka hapo wanarudi kwenye mabaa kufungua pombe. Hii ni injili gani inahubiriwa leo? Yesu akatuachia injili ya ufalme, na hiyo ndiyo kazi ambayo tuliachiwa kama kanisa, kama wafuasi wake, na wale mashujaa wa imani wanatuangalia.
Amen.
Hao watu hawajakamilishwa, na kama vile hawajakamilishwa, inatupaza tuihubiri injili vile tumeelekezwa.
Amen.
Tutoe sarakasi kwenye makanisa zetu leo. Anaendelea hapo kusema ya kwamba, anasema ya kwamba na ishara hizi zitawafuata na waaminio, hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya! Hapo ndio kuna tena sarakasi ingine. Wapendwa, Yesu akasema kwa jina lake tutatoa pepo. Tumeambiwa tutoe pepo, sio kuagiu na mapepo. Lakini yale ambayo tunaona leo ni entertainment in the church. Hadi tunachukua microphone tunapea mapepo, mapepo yananena na kanisa na kila mmoja anasikiliza. Mapepo yanakamata akili ya watoto wa Mungu kwenye makanisa zetu. Sarakasi imetanda kwenye makanisa zetu. Kwa nini? Si tunaopeana, si mnaziona hizi vitu kwenye makanisa zetu.
Kabisa.
Mapepo yamewekewa microphone, yeye ndiyo anasikilizwa na kicheko si haba. Wapendwa, wapendwa, tumeambiwa tutoe mapepo. Hiyo ndio maagizo ambayo tumeambiwa. Tutoke kwa sarakasi mingi, tutoe mapepo, watu wakaweze kufunguliwa. Maana watu wamenaswa. Lakini ikiwa itakuwa ni hii jameni, maana hata hii sipingi huduma ya deliverance. Hapana, simaanisha kwamba ninaipinga, lakini tuifanye kulingana na maandiko matakatifu.
Naam.
Maana nimekuwa nikiangalia wale watu ambao wanafanyiwa hivyo, ukirudi ni wale wale. Kwa nini hawajafunguliwa? Kwa sababu shida kubwa ni entertainment. Wanakuja kuentertain. Nguvu ya Mungu yako kwenye makanisa tena. Sifa za kanisa zimeondoka. Sarakasi imejaa kwenye makanisa zetu. Na kumbuka pale, kumbuka Waibrania 12, kuna mashahidi wingu kubwa wanatuangalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Anaendelea hapo kusema ya kwamba na watanena na kwa lugha mpya. Wapendwa, kuna lugha ya mbinguni ambao Yesu alituachia, ambao tunapewa na Roho Mtakatifu. Kanisa inatupasa ili tukaweze kunena na ile lugha ile ambao tumepewa na Roho Mtakatifu, sio ile ambao tumekopi kwa watu, sio ile ambao tumesikia kwa wengine. Mwambie Baba, mimi nahitaji hizi lugha, maana ni ahadi ambao uliniachia. Ulisema ya kwamba nitanena na hizi lugha, kwa hivyo hata mimi nazihitaji. Na kwa vile yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, atakupatia hiyo lugha. Haleluya!
Amen. Amen.
Maana ni lugha kibinguni, ni lugha ambayo inachanganya kuzimu, hawalielewi. Kanisa inatupaswa tujazwe na Roho Mtakatifu, tutoe mapepo na tunene katika lugha mpya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Anaendelea hapo kusema ya kwamba watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Haleluya!
Amen.
Tumepewa mamlaka, hata ni nini ikuje. Hii inanitia moyo sana, inaondoa roho ya uoga ndani mwangu, inaniambia ya kwamba hata nifanye nini, hata nifanye nini. Wapendwa, ni ukweli, Yesu ni yote juu ya yote. Usalama wake kwetu umetosha. Unapokuwa kwa ajili yake ni kamwe hata kuacha. Amesema yuko na sisi hadi mwisho wa dahari, hadi mwisho wa utimilifu. Wewe mtoto wa Mungu usiogope, ukijua ya kwamba uko katika mapenzi yake, uko katika lengo yake, ni yeye mwenyewe atakulinda. Usalama wake umetosha kwetu. Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba tuwekelee wagonjwa mikono Na wakaweze kupokea uponyaji. Hii ni another sarakasi ingine ambao ninapoona leo, ninaposoma maandiko, maana mimi ninapoona jambo huwa nakimbia kwenye maandiko matakatifu niende nidhibitishe ni ukweli. Lakini napoangalia Biblia inasema ya kwamba tuwekelee wagonjwa mikono, tuwekelee wagonjwa mikono, watu wawekelee mikono na watapokea uponyaji.
Naam.
Lakini nini tunaona kwenye makanisa zetu?
Sarakasi.
Sarakasi, injili ya maji, ati kunywa hii maji ukapona. Imeandikwa wapi? Fungua Biblia uniambie ni wapi. Wapendwa, injili ya vitamba vinatoka wapi? Yesu akasema aliacha injili ya kuwekelewa mkono kwa sababu hizi mkono amezipaka mafuta, ameachilia nguvu zake hapo. Wapendwa, sio kutembea na mchanga, sio kupasua nyungu. Wacha tutafute injili ya ukweli na tufanye kazi ya Mungu vile ye mwenyewe alituagiza, sio vile tunaweka mafikira zetu sisi wenyewe. Wapendwa, Yesu ni yote juu ya yote. Yeye amekamilika pale Kalivari.
Amen.
Mwanaume aliangikwa mchana akiwa uchi wa mnyama. Wapendwa, anasema ya kwamba baada ya kukamilisha kazi, Biblia yangu inaniambia aliinamisha kichwa yake chini. Akasema ya kwamba, akapiga kelele ya kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha.
Amen. Amen.
Akainamisha kichwa chake chini na akapeana roho yake baada ya kukamilisha kazi.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kazi sio yangu, kazi sio yako. Kuna mwenye kazi na anaifanya yeye mwenyewe kwa uweza wake. Wewe fanya tu vile amekuelekeza. Haleluya.
Amen.
Lakini tunaona kanisa lina heshima leo. Kwa nini hata watu wakisikia hata neno linahubiriwa mahali wanapita tu? Kwa nini injili imekosa ladha? Injili imeyeyushwa wapendwa. Watu wameyeyusha injili kwa sababu ya tamaa za matumbo zao. Wapendwa, siku ni za mwisho. Na ninakumbusha wafuasi wa Yesu ya kwamba kuna wale ambao walifanya kazi pasipo kujijali. Hawakujali hata ni nini inaendelea. Hawakujali hata ni nini wanataka. Biblia inasema ya kwamba hawa watu hata ulimwengu hawakustahili kukuwa na wao, kwa sababu ulimwengu hawakuwakubali. Biblia inaniambia ya kwamba nakumbushwa kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea, inasema ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Na ni kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui, kwa sababu ulimwengu ulikataa kumtambua Yesu. Wapendwa, hao watu ulimwengu haukuwatambua, lakini hata wewe na mimi, ikiwa tutafuata maagizo ya Yesu, ikiwa tutahubiri injili ya ufalme, ulimwengu utatukataa, ulimwengu hautatukubali. Lakini kwa nini sisi tunataka tutambulike na ulimwengu? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuko na mengi ya kunena wapendwa. Kuna wafuasi, kuna wingu kubwa wanaangalia. Wacha tukimbie mbio, waweke kila mzigo ambao yanatuzingira kando, na tukaweze kufanya kulingana na vile tumepewa kazi, ili tukaweze hata na sisi tukaweze kukamilishwa. Haleluya. Kazi ni kwetu kanisa.
Amen. Wow.
Amina,
Asante sana.
amina,
Mpenzi msikilizaji, naamini unazidi kubarikiwa sana, nzuri tena sana. Hivyo basi, kama utakuwa na jambo utaweza kusema baada ya maombi au maombezi naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye siku ya leo tumejaliwa kuwa naye ndani ya studio yetu ya Pamoja FM.
Baba Mungu naja kwako,
Tunamwambia Mungu atubariki na aturekebishe. Injili za matawi, injili za sijui nini, maji nini. Yesu anasema yeye ndiye maji ya uzima wa milele peke yake, hakuna maji mengine. Labda tuweze kuingia kwa ajili ya maombi mama, alafu baadaye, kwa sababu naona muda wetu ndio unatupa kisogo, tutakuwa tunazidi kusemezana zaidi kwa angalau dakika kiasi tu. Mama, karibu.
amina. Okay, ningependa ikiwa popote ulipo ungependa kumpokea Kristo, kwa sababu hii ndio injili tulioachwa kuelekeza watu katika ufalme. Popote ulipo utaungana pamoja na mimi, na ningekusihi uache tu yale unayoyafanya kwa wakati, kwa muda mchache sana, tukaweze. Ikiwa unasema ya kwamba mimi sikuelewi mhubiri, hata huyo Yesu simjui, namsikia tu, ni wakati wako ambao peana maisha yako kwake, alafu haya yote yatawezekana. Kila kitu inaanza na Yesu.
So rudia tu haya maombi nyuma yangu ikiwa ungependa kumpokea Kristo. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia kutoka kwako, na Baba nimegundua mimi ni mwenye dhambi. Yesu, naja kwako bila kusukumwa. Mimi mwenyewe nimeamua kukupokea. Nisamee dhambi na makosa. Napeana kwako asubuhi ya leo. Baba, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nijaze na Roho wako Mtakatifu anisaidie kutembea katika hii safari ya wokovu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Na ni katika jina safi, jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Amen. So mpendwa, umeokoka hivyo hivyo. So unaweza ambia watu ya kwamba umeokoka. Yes, ukiwa na Yesu usiaibike, usifiche Yesu wako. Wacha marafiki zako wajue ya kwamba wewe ni kiumbe kipya, umeokoka. Ni ombi ndogo hivyo, lakini iko na very huge impact inside. Yes, unaweza ni maombi machache, lakini hiyo ndio miujiza mkubwa sana mtu anapokea kwanza, maana amesema tutafute ufalme kwanza, kila kitu tutazidishiwa.
Amen.
Amina.
Na tukimtegemea Mungu na tukitafuta ufalme wake kwanza, mengine yote atuzidishia. Kunaye hapa Jackson Asige tokea Silanga, anasema amebarikiwa zaidi na neno lako na anasema ni kusalimu sana.
Amina. Nimepokea salamu zako brother.
Naam.
Mungu akubariki sana hata na wewe.
Asante sana.
Amina.
Naam, kidogo tu
Unasikiliza Pamoja FM.
Asante sana, asante sana. Tunazidi kusikiliza Pamoja FM. Asante sana Jackson Asige ukiwa maeneo ya Silanga, pamoja na mchungaji Benjamin Nasengo, naamini nyote mmezidi kubarikiwa. Na kwa wale wote ambao umefuatilia kipindi, ikiwa unaweza kuwa una ujumbe kwa sababu ya neno la siku ya leo au kwa sababu ya mhubiri wa siku ya leo, naamini utakapotuma pale kwa nambari yetu ya harafa, nami nitakuwa ninaweza kumpa mtumishi au mjumbe wa neno la Mwenyezi Mungu. Nambari yetu ya ujumbe au harafa ni 0787535307. Mahali popote unatupata ukiwa ndani ya Kibra 42 Adams, maeneo ya Ayani, maeneo ya Silanga, Soweto, bila kusahau Lang'ata, Iris, Bombolulu, maeneo ya Olympic Gatwekera. Karibuni sana, tuzidi kubarikiwa. Labda tukiwa tunahitimisha kabisa, mama, kuna wale ambao ni wagonjwa ambao pia wanaweza hitaji neno la maombi. Labda ukisema neno moja tu juu ya maisha yao, nao watapata nafuu. Alafu baada ya hapo tutakuwa narejea na peana anwani yako, labda mahali unapatikana, kanisa lipi, na naamini umetangulia kusema ili kwamba kutukumbusha tu kwa msikilizaji aweze kupata.
Amen.
Alafu baada ya hapo ikiwa pia utapeana nambari ya simu tutakubali. Alafu pia naamini kwa njia hiyo utaweza kuelekeza wengi katika msingi wa Yesu Kristo.
Amina.
Naam.
Amina, asante sana. Okay, kwa wagonjwa ningependa tu niwahimize ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu asiloweza. Hakuna magonjwa ambayo anashindwa kupona.
Naam.
Ni saa tu tumekosa wengine, sisi tunatembea na ushuhuda makubwa sana. Tukipata muda mwingine wa ushuhuda tutashuhudia. Yesu anaweza yote, lakini inategemea na imani.
Naam.
Hata wale wote ambao Yesu aliwatendea, alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya.
Ndivyo.
Haijalishi mlima ni mkubwa namna gani. Anasema ujapokuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, utahamurisha huu mlima na mlima utang'oka na ukajitumbukize ndani ya bahari.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo nasimama kwenye lilo neno. Yeye alishaachilia uponyaji wake kwetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Isaya 55:3. Kwa hivyo wacha tuamini sote pamoja, haijalishi ni ugonjwa gani. Mimi hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi akaponya. Haleluya. Iwe ni kansa, iwe ni kisukari, iwe na high blood pressure, iwe ni ugonjwa aina gani, wacha tuamini sote pamoja, ama condition yoyote, wacha tuamini kwa pamoja.
Amen.
Mimi ninawawekelea mkono kwa imani, maana nimeamrishwa nikuwekelee mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba tunakushukuru.
Baba, tunakushujudu kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Umekuwa kimbilio na msaada wa karibu wakati wote, e Bwana. Asante Baba kwa muda na nafasi mzuri ambao umetupatia ili tukaweze kusikiliza kutoka kwako. Tazama Baba, kuna wapendwa ambao wako dhaifu mwilini, watu wamefinyiliwa na magonjwa mbalimbali, wako kwenye hali tofauti tofauti. O Baba yangu, ninakuita kwa ajili ya maisha kila mmoja. Ingilia kati Baba, haijalishi ni magonjwa namna gani. Baba, wewe unawajua kulingana na haja na kilio cha mioyo yao Bwana. Ingilia kati ukatende mema, e Baba yangu. Wacha neno lako yatimie katika maisha kila mmoja. Tunakemea kila maroho za magonjwa zote katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Hazina uwezo katika maisha ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Kwa yule ambao amekuamini Baba, bewa wewe unaponya na unaponya yote, e Baba yangu. Haijalishi ni nini ameishi nao miaka mingapi, wewe unaweza yote Baba.
Amen.
Siku ya leo ninakuita kwa ajili ya maisha yao Bwana. Wacha wewe mwenyewe ukasimame Baba na utende kama Mungu, sababu wewe ni mwaminifu, sababu wewe ni mwenye nguvu Baba. Ukitenda, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Si ni wewe Baba, tutatembea Baba tukitangaza sifa zako, si watashuhudia wengi, watajua ya kwamba wewe unaweza Baba. Tenda kwa sababu ya jina lako kuu.
Tenda.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu na umetenda, umewaponya, haijalishi wako kwenye hospitalini, manyumbani, wapi na wapi Baba. Ninajua umeingililia kati, na hata mahitaji mengine ambayo hayajatajwa wewe unajua yote, ingililia kati. Asante Yesu kwa sababu umetenda, na ni katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen. Amen. Naamini mahali popote ulipo, ewe msikilizaji, umebarikiwa zaidi kwa neno hilo. Nawe amka na utembee kwa jina la Yesu, maana umeombewa hapo, na naamini kila neno linalotaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo lina nguvu ndani mwake. Mchungaji wetu ametoka kukuombea, na naamini kwamba ya kale yote yamepita na sasa yamekuwa mapya, na usahau yale ambayo yalikuwa yanakuumiza.
Amina.
Kumbuka amekuongoza katika ombi la kukutoa katika maisha mengine kukupeleka katika maisha mengine. Sasa ishi kama inavyokupasa wewe. Labda mama wetu, kwa kuhitimisha tu, kanisa au liko maeneo yapi, alafu pia na yule ambaye anaweza hitaji ushauri, anaweza hitaji kusema nawe, atapitia kwa njia gani ili asemezane nawe?
Amina, asante tena. Vile nilitangulia kuwafahamisha kwamba kwa majina naitwa Dada Rose. Dada Rose ni mama ambao nimeolewa, mimi ni mke wa Pastor George. Na mimi ni mama ya watoto wengi, nimebarikiwa na nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia lilo neema. Yes, sisi huwa tunapatikana hapa Kibera Olympic. Ukifika hapa bus terminus, kanisa letu ni mabati ya blue hapo. Hata mbele utapata wengine wanafanya hii kazi ya jua kali ya welding, wanafanya mbele ya kanisa letu hapa hivyo. Lakini tena nitakupatia namba yangu ya simu.
Naam.
Ukifika hapo terminus usikuwe stranded, unaweza piga hiyo namba. Nitakupatia namba mbili ya mume wangu ambao ni mchungaji, ambao na yangu tena na yangu, ili usije ukapotea. Yangu ni 0728 024 861. 28024861. Hiyo ni namba yangu ya mume wangu ambao ni mchungaji wangu, na namshukuru sana kwa sababu ya kuniruhusu kuko hapa. Namba yake ni 0729 05 7013. 0729 05 7013. Hizo namba zote ukiwa nazo huwa tukui off, hata usiku tuko on. Yes, piga hizo namba kwa ajili ya ushauri. Tumewakaribisha kwa sababu hii ndio kazi ambayo tumeitiwa kufanya. Yes, hatutachoka kwa sababu ya hiyo kazi, na usione ya kwamba utatusumbua. Hapana, tuko hapa kwa ajili yako, maana sisi pia tunajua ya kwamba kuna mashahidi wanatuangalia.
Naam. Amen.
Yes, kwa hivyo karibuni sana, tunawakaribisha, tunapenda wageni.
Naam.
Kujeni sana. Ikiwa umepokea Kristo na hauna mahali pa kushiriki Na unatoka within, hata kama uko wapi, tunakukaribisha kanisani. Na ikiwa unatoka mbali sana yenye huwezi ukafika hapa, tafadhali tafuta kanisa ambao neno la ukweli, injili ya ufalme linahubiriwa. Usikae chini kwa sababu saa wewe umezaliwa. Mtoto akizaliwa na tupe hapo, hawezi akasurvive. Tafuta kwenye utalishwa neno. Lakini kama unaweza manage kufika huku, tunakukaribisha sana na sana, na nitafurahi sana kukuona. Nitafurahi sana kukuona. Karibuni sana na Mungu apate kuwabariki.
Amen.
Amina.
Na ninaamini kwa sababu ya ushauri na pia kwa sababu ya maombezi, msikilizaji atakapopiga nambari hizi ataweza kupatana nanyi kwa njia ambayo iko sawa.
Kabisa.
Na mtarudia nambari hizo. Nambari ya mama ni 0728024861, 0728024861. Alafu nambari ya mchungaji Pastor George, jina la kanisa mama atakuwa anataja hapo baadaye, ni 0729057013, yani 0729057013. Na ni vyema sana pia kama siku ya leo huna mahali pa kuingia, kama vile mama ameelekeza, unakaribishwa kanisani maeneo ya Olympic pale Terminus. Ukiingia tu pale alafu kuna welding pale, alafu nyuma yake kuna kanisa ya blue, ingia pale, sema tu nimeenda mama Ruth, sema tu dada Rose, si Ruth samani, dada Rose, nimekuja kwa sababu ya dada Rose na naomba niombe. Utakuwa uko sawa kabisa. Labda kanisa jina lake linatambulikaje mama?
Kanisa inatambulika kama Adonai Our Redeemer Church.
Adonai Our Redeemer Church.
Yes.
Asante mama, ukifika kanisani nikutakie Jumapili njema.
Amin.
Uwape salamu zetu, waambie wana Kibra wameshukuru sana.
Amin. Asante sana.
Naam, labda ujumbe wa mwisho kwa yule Mkristo?
Ujumbe wa mwisho ningekupea ya kwamba tuwe macho kila wakati, kila saa, maana siku ni za mwisho na Yesu anarudi upesi.
Amen.